Kwa hiyo ili Dube approve hilo kwamba ni mchezaji mkubwa, tafsiri yake sasa hivi yupo kwenye timu kubwa. Timu kubwa ni timu ya pressure kila kukicha, watu wanahitaji matokeo kila siku. Kwa hiyo kama hawezi kuhimili pressure, tafsiri yake hatoshi kucheza kwenye timu kubwa aina ya Yanga. Na Ally Kamwe ndugu yangu, sidhani kama huko ni kumdekeza. Tafsiri yake Ally Kamwe anataka kumdekeza Prince Dube. Ukimdekeza, kwa sababu mwisho wa siku ni mchezo wa hadharani, uko wazi. Kama anakosa nafasi, kama haperform, ataendelea kuzungumzwa tu. Tafsiri yake ni kwamba maybe asimalize kandarasi yake na Young Africans.
Ally Kamwe, moja kati ya interview ambayo ameifanya hii leo, ameweka wazi kwamba Prince Mpumelelo Dube zile kosa kosa ni watu wanampressurized, kwa maana ya wachambuzi na maandiko mbalimbali ambayo yamekuwa yakiandikwa kwa kuhusu kwake, kwa maana ya kwamba tumemwona Prince Dube kupigwa kwa mara kwa mara akiwa hata Azam, lakini kwa Young Africans hatuoni yale mambo. Pengine wewe unakubaliana naye na unaungana na neno lake ile ambalo amezungumza kwamba Dube ana pressurized imekuwa kwake kubwa kushinda kwa wachezaji wengine.
Kwanza kitu ambacho tunapaswa kukifahamu, nafikiri Ali mwenyewe ni kocha. Yeye mwenyewe Ally Kamwe kazi anayoifanya ni ya pressure.
Okay.
Yeye mwenyewe Ally Kamwe yupo kwenye kazi ya pressure. Kuwa mchezaji kwenye timu ya daraja la juu kama Yanga, tafsiri yake ni kwamba umekubali kuishi kwenye pressure muda wote. Unalipwa hela nyingi, tafsiri yake ni kwamba chochote kinachokuja mbele yako unapaswa kukabiliana nacho. Kwa hiyo tukisema kwamba Dube kukosa magoli kwa sababu ni pressure, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwenye kucheza tu anakutana na mabeki ambao wanampa pressure. Sasa kama pressure ya uwanjani anaweza kuishi nayo vipi ya maneno, yani ya maneno ya maandiko, how? Tafsiri yake anakuwa ni mchezaji dhaifu. Dube atakuwa ni mchezaji dhaifu kama atakubaliana na pressure ya mitandaoni na kwenye media. Mchezaji mkubwa ni yule mchezaji ambaye anaweza kuishi kwenye pressure. Kwa hiyo ili Dube approve hilo kwamba ni mchezaji mkubwa, tafsiri yake sasa hivi yupo kwenye timu kubwa. Timu kubwa ni timu ya pressure kila kukicha, watu wanahitaji matokeo kila siku. Kwa hiyo kama hawezi kuhimili pressure, tafsiri yake hatoshi kucheza kwenye timu kubwa aina ya Yanga. Na Ally Kamwe ndugu yangu, sidhani kama huko ni kumdekeza. Tafsiri yake Ally Kamwe anataka kumdekeza Prince Dube. Ukimdekeza, kwa sababu mwisho wa siku ni mchezo wa hadharani, uko wazi. Kama anakosa nafasi, kama haperform, ataendelea kuzungumzwa tu. Tafsiri yake ni kwamba maybe asimalize kandarasi yake na Young Africans. Kwa hiyo hapaswi, yani haipaswi kumdekeza, kumtengenezea mazingira ya kuwa comfortable. Lazima mchezaji ambaye anacheza kwenye klabu kubwa kama ya Yanga anapaswa kuzoea kuishi kwenye pressure, kwa sababu pressure ndio inakusukuma wewe kufanya makubwa zaidi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kudeliver. So to me siwezi kuungana na Ally Kamwe. Of course pressure ipo, lakini mchezaji mkubwa anapaswa kuprove, kuona namna gani anaweza kuishi na pressure kubwa ambayo always kwenye club. Hata viongozi wa kina Engineer Hersi nadhani hawaishi kwenye pressure.
Unaishi kwenye pressure.
Always wanahitaji kuwafurahisha watu kila kukicha, na hakuna kazi ngumu kama kazi ya kumfurahisha binadamu. Kumfurahisha afu afurahi kila siku, yani ngumu sana.
Kazi ngumu sana.
Kazi ngumu sana kumfurahisha binadamu mwenzio. Sasa Yanga, Simba ni klabu ambazo zinatajwa kukuwapa furaha mashabiki wakati wote.
Furaha wakati wowote.
Ukidema kidogo tu watu wanakuletea mineno mikubwa mikubwa ile, hawaheshimu hata ulichokifanya. Na hawatazami jana ulifanya nini, wanatazama kesho.
Kesho kama leo.
Umeelewa? So na leo na kesho yao. Sijui unanipata? Kwa kama viongozi wanaishi kwenye pressure, kama Ally Kamwe mwenyewe anaishi kwenye pressure, why not Prince Dube? Unapaswa mchezaji ambaye unacheza Yanga ama unacheza Simba, unapaswa kujua namna gani ya kuhimili pressure. Ukishindwa kuhimili pressure ndani ya Simba na Yanga, hutoshi kuchezea klabu hizi.
Na pressure inatoka wapi? Ushafunga magoli mengi, umeshacheza mechi nyingi. Pressure inatoka wapi?
Pressure ni kwamba mahitaji. Yaani Yanga na Simba yani kila siku zinakuwa na mahitaji mapya kila kukicha. Na bahati mbaya sana ni kipindi ambacho kumekuwa na ushindani mkubwa. Yaani this time around unaona timu zote ziko bora.
Timu zote ziko bora.
Yaani Simba na Yanga zote ukiangalia zinatofautiana alama chache. Kwa hiyo Kwa namna yoyote ukimess up kwenye mchezo ambao maybe maamuzi yako ya mwisho yakashindwa kuipa faida klabu yako, tafsiri yake ni watu wanakuona hautoshi kuwavusha ama kuwapeleka kwenye level ambayo wanaitaka. Kwa hiyo Prince Dube anaishi kwenye hiyo pressure, na sio Prince Dube, Stephane Aziz Ki. Umeona msimu huu namna alivyokuwa mgumu sana kwake, lakini pamoja na yanayoendelea nje ya uwanja, lakini unamuona ni kama anahimili, yani hana mpango na watu wanachokizungumza, sijui mara Hamisa Mobetto, sijui amefanya nini, sijui na nini, sijui, lakini sasa ule ndio ukubwa, mchezaji mkubwa anapaswa kuwa vile, sio umeelewa?
Na ndio ukubwa ambao unatakiwa.
Stephane Aziz Ki ana prove kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, otherwise kwa namna watu walivyokuwa wanamzungumza, tena kinachotokea ni kwamba wanaokuja kukuzungumza wa ndani ya club, lakini pia na wa nje ya club, yani shinikizo ni huku na kule. Kwa hiyo tumpongeze basi hata Chasambi, kwa sababu Chasambi amekutana na shinikizo kubwa sana hivi majuzi, lakini kijana mdogo afu tazama alivyo step up.
Na ni kijana mdogo.
Kwa hiyo nataka kuniambia tupime uwezo wa Chasambi na Prince Dube kwenye kuhimili pressure, yaani kwamba Chasambi bwana mdogo tu tena wa Kitanzania ameweza kuhimili pressure ya mashabiki wa pande zote mbili wa Kariakoo, au sio bwana? Alafu Prince Dube ashindwe kuhimili pressure hiyo, basi atakuwa sio mchezaji ambaye anastahili kuchezea club za Kariakoo. So to me, yeye anapaswa kucheza, anapaswa kufocus, anapaswa kufunga watu midomo kama ambavyo amefanya. Kuhusika kwenye mabao 4 kwenye mchezo mmoja, hiyo ni performance ambayo anatakiwa kuitoa. Haimaanishi kwamba form huwa haishuki. Form unajua huwa inabadilika. Huwa kuna wakati inashuka, kuna wakati. So to me nadhani Dube anapaswa kufanya kile ambacho anakifanya, na nadhani kama Prince Dube angekuwa clinical enough, sasa hivi nakwambia angekuwa mbali sana kwa kitakwimu. Prince Dube, mimi nakwambia hata Engineer Hersi alizungumza kwamba Prince Dube asipofikisha mabao 20 kwa msimu atakuwa amefeli.
Mbali sana.
Engineer Hersi alimzungumzia.
Na ni kweli.
Of course, yani Dube akishindwa kwa sababu unacheza Yanga ambayo sasa hivi ina wapishi wazuri.
Wapishi wengi sana.
Ina Pacome, ina Stephane Aziz Ki, ina Chama mwenyewe, Maxim pia Nzengeli.
Maxim pia
Ukizungumzia Aziz Ki ni goal provider. Chama the same, Pacome the same. Wote ukitazama assist walizonazo unapata picha kwamba kwa mshambuliaji mzuri anapaswa kuziomba hizo azipate yeye mara nyingi zaidi inavyowezekana.
kwa mara nyingi
Kwa mfano hata kwenye mechi dhidi ya KMC, Prince Dube alipaswa kufunga zaidi ya bao moja. Sasa hivi angekuwa mfungaji bora.
na zile nafasi ambazo zinasemwa kwamba nafasi nne ambazo pengine zingefikisha magoli 10, yeye zilikuwa nafasi nne zipo kwake.
Yeah. Of course, kwa sababu kwa mfano goli
Nani nani not Max.
aliyofunga mwishoni hapa Max, even Max. Max kafunga goli la mwisho.
Goli la mwisho la sita kafunga
Sikafunga nani?
nani
No, amefunga
fullback yule Israel Patrick.
Israel. Of course, yani kama ile una mayele ile tu walete ile.
Maele hauna mambo ya kujiuliza mara mbili mbili.
Yani hakuna kujiuliza ile pale, unatakiwa utafute wewe heshima yako wewe. Mshambuliaji anazungumzwa kwa kufunga.
1v1.
Yani unakuwa na madhara dhidi ya mabeki. Watu hawapaswi kukuhofia wewe, usitegemee kwamba mtu aje kukusaidia kufunga.
Lakini kwenye ufananisho wa design hiyo, kwa maana ya kwamba kwa namna ambavyo unamuona Prince Mpumelelo Dube pamoja na Christine Ateba, kuna utofauti kwenye namna ya uchezaji.
Mimi Ateba ni mshambuliaji wa kawaida tu. Yes. Ateba ni mshambuliaji wa kawaida tu. Mimi nishawahi kuzungumza, nishasema kwamba kutoa ubingwa wa Afrika kwa washambuliaji kama Ateba na Mukwala, yaani unahitaji kuwa na zaidi ya washambuliaji hao. Yaani Simba ili kuchukua ubingwa wa Afrika, yaani unahitaji kuwa na mshambuliaji zaidi ya Ateba na Mukwala.
Ya kuwa na watu zaidi ya hao wenye kiwango cha juu,
Unahitaji kuwa zaidi ya anajitahidi kwa level yake, lakini it's not such, sio kivile, sio yani, mshambuliaji mzuri tu, lakini not levels.
sio mtu wa
Levels Simba ishakuwa na washambuliaji top, ndio maana hata Prince Dube tunamzungumza.
Okay.
Yanga ishakuwa na washambuliaji
Alitikisa.
wa balaa kabisa.
Mayele hatari.
Watu wakawa story ya mjini.
Mayele hajaishia tu hapa, hadi kwenye michuano ya kimataifa. Sasa alikuwa top scorer. Yes. Hizo ni levels. Simba ishakuwa na Kagere, Meddie Kagere. Nakumbuka alikuwa na kera huyo jamaa. Anaweka leo, anaweka kesho, nafasi yeye alikuwa anapata nafasi anaweka, weka.
Faru cha Kimaranga.
Kulikuwa na Kagere alikuwa anafunga jamani.
Mguu, kichwa, walete.